Maisha, maisha, maisha.
Maisha.
Mke wangu, ni muda mrefu sasa umepita tangu tushiriki kwenye tendo la ndoa. Ni takribani miezi 3. Unajua, mwanzo nilikuwa naona ni hali ya kawaida, ila kadri siku zinavyozidi kwenda naona hali ni mbaya sana. Maana ukizingatia kesho nasafiri, na sio kawaida yako kuniacha mumeo nisafiri pasipo kufanya mapenzi na mimi.
Oh na na na, maisha.
Ilikuwa ni lazima uniage ipasavyo. Sasa nashindwa kuelewa why now? Mbona mambo yamebadilika ghafla hivyo? Kwa hiyo just tell me, shida iko wapi? Kama kuna sehemu sikuridhishi, niko tayari kubadilika kwa ajili yako. Labda nimekuwa sio msafi tena, au kuna mtindo wa staili naoupenda ambao wewe haukuridhishi. Nipo tayari kufuata maelekezo yote utakayonipa. Kwa hiyo niambie Mama Junior, nimekosea wapi? Napungukiwa na nini? Kwa nini haunipi haki zangu za msingi kama mume wako?
Oh na na na, maisha.
Niambie tu.
Hakuna chochote kilichobadilika, bali ni wasiwasi wako tu. Alafu Baba Junior, kwani wewe huwezi kusafiri bila kufanya tendo?
Ingilia kati, e Mungu e Baba e, maana wewe ndo
Nimeshakwambia sijisikii, siko vizuri.
Mama Junior, tendo si hitaji la mwili tu, bali ni lugha ya mioyo miwili inayoendana. Na mimi sijakuoa wewe ili nikizi haja zangu pasipo kuzingatia furaha yako. Nimekuoa ili tudumishe furaha na upendo ndani ya familia yetu. Kwa hiyo unakuwa unitendei haki usiponipa haki yangu ya msingi. Okay, najua kwa nina mapungufu na nishaanza kulifanyia kazi, maana nimesoma nakala tofauti tofauti, nimeperuzi mitandaoni na nimegundua wapi nakosea. Kwa hiyo Mama Junior, naomba unipe second chance. I promise you, amu hii tukiingia mchezoni nitamaliza dakika 90 pasipo kuchoka
Maisha, maisha.
na magoli ya vishindo. Na kuahidi Mama Junior, naomba uniamini kwa mara nyingine tena. Nataka nikuonyeshe kuwa mimi ni mume imara, ni mwanaume ambaye nastahili huba lako.
Hivi Kai, ina maana wewe umenioa kwa ajili ya kufanya tendo la ndoa tu, si ndio? Wanaume wenzako wakitaka kusafiri wanaswali na kufanya ibada ili wafike salama. Wewe unakaa hapa kitandani na kuanza kuongea mada za mapenzi tu.
Naomba basi unizingatie kama binadamu na sio mume wako.
Kuna watu wanalia, wanateswa na mapenzi, wengine wanafurahia, wanaenjoy mapenzi. Ukienda kazini unakuta changamoto, ukirudi nyumbani pia kuna wakamoto. Maisha ni somo, maisha ni msoto, kuna wakubwa wa umri kwenye mari.
Hivi ni kwa nini unanipenda?
Hivi kwa nini mpenzi wangu umeniuliza swali kama hilo?
Oh, kwa sababu ni mwanamke ambao umeshindwa kabisa kuficha hisia zako. Yaani uko wazi na Na najua kabisa kama kweli unanipenda. Na ndio maana nimekuuliza kwa nini unanipenda.
Basi usijali, nitakujibu kama unavyotaka. Unajua Jordan, wewe ni mwanaume tofauti sana, na hii inatosha mimi kukukabidhi kila kitu na moyo wangu wote. Labda nikwambie tu, nimeshatumia mitego tofauti tofauti ili kutaka kuamini kwamba mimi ni wa kwako peke yako, lakini huwezi amini, kila mtego ambao unautumia haujawahi kufaulu. Nimeshawahi kutumia namba ngeni mbalimbali kukupigia, lakini bado pia haijafaulu. Nimeshawahi kuja kwako kwa surprise, sijawahi kukuta chochote ambacho kikanitoa uaminifu kwako. Kwa hiyo Jordan, hilo swali sio la kuniuliza bwana. Hivyo vigezo vyote vinatosha kudhihirisha kwamba mimi nakupenda.
Umejitahidi kujitetea.
Amani kama essay ya history.
Unajua nini mke wangu? Kuna muda unaweza ukahisi kama nipo kwenye ndoto vile. Tena usiku mnene sana. Nahisi hata mjusi wangu ananiambia kwamba unasikia raha pale tu ambapo unagusa ukuta wa plasta.
Wewe. Amani, nakupenda pia.
Nakupenda sana.
Oh na na na, maisha.
Siwezi kufika asubuhi pasipo kupata tendo kutoka kwako. Nahitaji sana penzi lako Mama Junior. Najua siwezi kukuforce kwenye hili, ila nalia moyoni mwangu. Siwezi Mama Junior. Naomba unisaidie.
Yaani Kai, hapa hata utie huruma upati kitu. Nimeshakwambia siko sawa kabisa kufanya mapenzi.
Kuna watu wapo kwenye ndoa ila furaha ya ndoa waipati, na wakipata hawapewi kwa wakati.
Kwa hiyo siwezi kujiforce kufanya hicho kitu ambacho wewe unataka. Samahani kwa hilo, lakini utanisamehe, siko sawa, siwezi kufanya kitu.
Kitu mapenzi kwao ni jakararo, mana yashawaumiza yashawaliza mpaka wamesema no kwenye maisha yao. Maisha, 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 maisha,
Mama Junior, Mama Junior. Afadhali.
Oh na na na, maisha.
Hata hivyo joto lako la mwili sio kali sana, lakini siwezi kuwajulisha chochote wazazi wako, na hii yote kutokana na hayo mambo yanayoendelea humu ndani. Pole sana Junior wangu.
Ina maana dada anamnyima mume wake haki yake ya msingi. Mbona nilisikia mwanamke ukiolewa hutakiwi kulala na... Sasa dada anapataje ujasiri wa kumnyima mume wake tendo la ndoa zaidi ya mwezi? Aha, ndio maana kaka anakuwa na hasira. Namuonea huruma sana bosi wangu.
maisha, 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 maisha.
Kama uliweza kuniumba, utashindwa vipi hizi shida wewe kuzitatua? Shida ni za muda tu, zitakwisha tu. Huyo baba namutegemea. Shujaa, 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 niwe, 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 nishindie haya maisha ni wewe.
Katika kimya cha usiku nahisi upweke. Katikati ya ukaribu nahisi umbali. Tendo la ndoa ambalo awali lilikuwa ishara ya upendo na makubaliano ya mapenzi yenye hisia ndani yake, leo imekuwa kama fimbo. Yaani nalipata kama vile sina haki nalo.
Angalau nimepata nafasi. Ukweli nilikuwa nikienjoy tendo na wewe zamani, lakini tangu nimekutana na huyu kijana amenifanya nijione nipo kwenye sayari nyingine ya mapenzi. Na kwako sipati asali, bali nakaraishwa sana na wewe. Natamani hata tuishi humu ndani lakini tusionane.
Kuna watu wanalia, wanateswa na mapenzi, wengine wanafurahia, wanaenjoy mapenzi,
Kwa nini ananifanyia haya? Kwani nimebadilika nini? Simtoshelezi au simridhishi? La hasha. Na kama ndivyo, ni nani anayeutumia mwili wa mke wangu sasa? Na kama hakuna mtu, kwa nini hanipatii mimi haki yangu ya msingi? Muonekano wangu, maneno yangu. Ee Mungu, naomba unipatie majibu sahihi. Kipi nifanye katika changamoto hii? Nahitaji sana kuinusuru ndoa yangu. Ee Mungu, nisaidie.
Mimi najua one day, one day, matatizo one day, one day yatapita tu, yatapita tu. Mimi najua one day, one day, matatizo one day, one day yatapita tu, yatakwisha tu. Kama uliweza kuniumba, utashindwa vipi hizi shida wewe kuzitatua? Shida ni za muda tu, zitakwisha tu. Huyo baba namutegemea. Shujaa,
Mimi inawezekana ni simba nakula kila aina ya nyama ambayo naiona mbele yangu, lakini kuna testi halisi ya nyama nikila nahisi kabisa hapa nakula nyama ambayo mimi nahitaji.
Baby, mbona kama simu inaita? Simu yako?
No. Baby, ni alarm tu.
Ah, okay.
Kwa hiyo nikutoe hofu. Wewe ndo nimekuchagua. Kusema kweli nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda sana baba.
wengine wanafurahia, wanaenjoy mapenzi. Ukienda kazini unakuta changamoto, ukirudi nyumbani pia kuna wakamoto.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not answered.
Maisha.
Nasikia raha. Vipi? Tena.
Ndio.
Kuna watu wanalia, wanateswa na mapenzi, wengine wanafurahia, wanaenjoy mapenzi. Ukienda kazini unakuta changamoto, ukirudi nyumbani pia kuna wakamoto. Maisha.
Jordan wangu.
Keina wangu.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not answered. Please try again later.
Sasa mbona apokei simu huyo? Hii ndio shida ya mwanaume. Ukimuonesha unampenda kidogo tu anaanza kufanyia visa.
Kuna watu wanatamani kuwa single, ili mradi tu watimize malengo. Kitu mapenzi kwao ni jakararo, mana yashawaumiza yashawaliza mpaka wamesema no.
Hiyo ndo alamu uliyosema. Napiga muda wote huo.
Yeah baby. Unajua kuna kipindi wanaangalia usiku, kwa hiyo nimetegesha alamu. Ndio maana nikaweka alamu, kwa hiyo ngoja nitoe tu. Maana leo tayari.
Baby, nikwambie kitu.
Yeah.
Mwenzako mimi nataka tena. Bado sijatosheka. Bwana kubali.
Nadhani mimi na shida, lakini mimi sina shida. Lakini ukiangalia saa hizi Keina, muda umeenda sana. Umeshakuwa usiku mkubwa. Alafu unajua mimi na wewe sio mke na mume. Kwa hiyo sina mamlaka yoyote wala walali wote kulala nawe mpaka asubuhi. Alafu mimi wako wako tu. Siku yoyote na muda wote unanipata. Wasiwasi wako ni nini?
Asante sana kipenzi changu. Na hii ndo maana nazidi kukupenda sana. Na kingine, nimefanya hivi ili kukupima tu nione ni kiasi gani unavyonichukulia mimi. Lakini nimegundua kwamba Jordan ana akili sana. Na ni mwanaume ambaye sio mchezaji kabisa.
Oh.
Mwanaume wa kweli. Angekuwa mwanaume mwingine hapa ambalo litapeli, ningetaka tena. Akati anajua kabisa mimi natakiwa kurudi nyumbani niwahi sasa hivi.
Ah. Kwa anajaribu, si ndio?
Ndio.
Nimenuna.
Basi naondoka.
Sawa baby.
Haya. Naondoka.
Mbona kama hutaki?
Hamna.
Salimia na mama eh?
Hai.
Oh, wow, wow. My beautiful angel wangu.
Maisha yana changamoto nyingi, sio kazini tu, hata kwenye mapenzi. Maisha ni somo linalofunza wengi. Unaweza ukafaulu ghafla ukafeli, maisha yana chenji. Kuna watu
Alafu Baba Junior, kwani wewe huwezi kusafiri bila kufanya tendo?
wanalia, wanateswa na mapenzi, wengine wanafurahia, wanaenjoy mapenzi. Ukienda kazini unakuta changamoto, ukirudi nyumbani pia kuna wakamoto. Maisha ni somo, maisha ni msoto. Kuna wakubwa wa umri kwenye maarifa watoto. Kuna watu wanatamani kuwa single, ili mradi tu watimize malengo. Kitu mapenzi Kwao ni jakararo, mana yashawaumiza, yashawaliza mpaka wamesema no kwenye maisha yao. Maisha, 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 maisha.
Oh na na na, maisha.
Kuna watu wapo kwenye ndoa, ila furaha ya ndoa waipati, na wakipata hawapewi kwa wakati. Hayo ndiyo maisha. Tena wanadharaulika ndani ya ndoa, mpaka wanapata fikra za kuchiti, ila roho zao bado hazitaki. Hayo ndiyo maisha. Kuna watu wanapendwa japo wana kitu, ila wana mapenzi ya dhati, wanaelewa thamani ya utu. Masikini si kilema, bali ni mipango tu ya Mungu. Ja anatoa kwa wakati, kikubwa tu ni
Nakupenda.
maisha, maisha, maisha.
Maisha. Oh na na na, maisha.
Hali siyo hali, mambo siyo shwari, upepo na tufani vinanisukuma mi, hata riziki ninayoipata mi.